Ni mfalme falme. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako e Bwana. Angalia kusanyiko hili la watakatifu wako, wameacha shughuli zao zote, wameacha kila ambacho wameweza kukifanya, lakini wakakuheshimu wewe, wakaja mara hapa Bwana kukuabudu, kukusifu, kukutukuza e Bwana. Tazama, wamelifanya jambo hilo, wamekusifu, wamekutukuza e Bwana, na wamekutolea na wako tayari kuendelea kusikiliza kutoka kwako e Bwana. Mungu wangu na mwamba wangu na mwokozi wangu, nami nimesimama hapa kama mjumbe wako naye kwenda kukuwakilisha katika madhabahu hii e Bwana. Na asante kwa kuwa umekwisha kuachilia kitu ndani yangu kwa ajili ya watu wako e Bwana. Na mimi naomba unipe kusema neno lako kwa jinsi ile ile ambayo imekusudia, na kila mmoja akaweze kupokea sawa sawa na mapenzi yako. Na kurusha sifa mtukufu ni katika jina lako naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ujumbe wa leo unaosema kubali kulipa gharama ili uende viwango vingine. Halo. Na kwa waandishi ni kwamba madhabahuni mwa Bwana mtu anaposimama mara hapa lazima kuna ujumbe. Lakini si wote ambao anaweza kasema ule ujumbe kwamba ujumbe wetu ni nini. Lakini kama mnaandika ulianja vizuri, hata kama ujumbe haujasemwa, unaacha lile eneo. Ukisikiliza mahubiri utapata kujua kwamba hapa kilicholengwa ni kitu gani unaweka. Amen. Kwa maana kwamba siku ya leo hata ungesahau mambo mengine yote, lakini kumbuka hilo kwamba tulichoambiwa leo, kubali kulipa gharama ili uende viwango vingine. Halo. Halo. Kubali kulipa gharama ili uweze kwenda viwango vingine. Kwa kama unataka kuhama kwenye viwango ulivyo navyo uende kwenye viwango vingine, manake viwango vya hali ya juu zaidi ya hapo ulipo, ni lazima uwe tayari kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kualika wote mlioko mara hapa, lakini kuna watu wengine wanatufuatilia kwenye Facebook. Hili ni kanisa la Pentekoste Kijitonyama, na ni muda ambao tunakwenda kusikiliza kutoka kwa Mungu anataka kutuambia nini. Na ujumbe wa leo ni kwamba kubali kulipa gharama uende viwango vingine. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba huu ni utaratibu tu wa kawaida, na tunavyojua kwa habari ya gharama, manake kuna kitu ambacho kina thamani na ile thamani yake muda mwingine inathamanishwa kwenye fedha, lakini sio vitu vyote vinavyothamanisha kwenye fedha. Halo. Lakini kitu cha msingi ni kwamba unahitaji kujua kwamba hiki kitu ambacho nakihitaji gharama yake ni nini, napasha kulipa nini ili niweze kukipata. Na bila kulipa kitu hicho, bila kulipa thamani inayolingana na kitu hicho, huwezi kukipokea. Kwa lazima uwe tayari kulipa hiyo gharama ndipo uweze kupata kile kitu ambacho unakusudia kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kwanza kabisa nataka nieleze kidogo juu ya vifo vitatu. Kuna vifo vitatu ambavyo tunatembea navyo vinavyotukabili. Takwenda tu kwa haraka haraka. Kifo cha kwanza kabisa ni kifo ambacho ni mwili ama roho kutengana na mwili. Hicho ni kifo cha kwanza, kila mtu anakijua. Na hapa tunapoishi ni kama vifurushi. Mungu kuna vifurushi ambavyo amemwekea kila mtu. Kwa kila siku zinavyokwenda kifurushi kinazidi. Kwa hiyo siku hiyo ikifika, roho inatengana na mwili, na wapendwa, tunakusindikiza, tunakuhifadhi, tunakusahau, maisha yanaendelea. Hicho ni kifo cha kwanza, kila mtu anakijua. Lakini kifo cha pili ni kifo cha kiroho. Kifo cha pili ni kifo cha kiroho. Na katika kifo cha kiroho kuna mambo kadhaa ukianza kuyaona unajua hapa na kuelekea sio kuzuri. Kitu cha kwanza kati ya hivyo vitu vingi, mtu ambaye tayari anaelekea maeneo hayo hana hofu ya Mungu ndani yake. Yaani huyu mtu yupo, anaweza kuwa ni kanisani, na anaposema kifo cha kiroho ni kwa mtu ambaye alikwisha kuokoka, lakini haendi katika utaratibu wa kukulia wokovu. Maisha yake hayamdhihirishi Kristo ndani yake, lakini anaitwa ameokoka.
Ukiona una dalili za namna hiyo, ujue tayari wewe unaelekea ambako siko kwenye hiki kifo cha kiroho. Lakini jambo jingine ambalo tunaweza kuliona kwa mtu huyu ni kwamba huyu mtu hana hofu ya Mungu ndani yake. Yaani hofu ya Mungu haimo. Anaweza kafanya chochote kile na asione kama kuna shida. Na hata ikafika mahali ukamshauri, anaona kama wewe ni adui yake. Ujue huko anakoelekea ni kifo cha kiroho. Lakini mtu huyu vile vile anaweza kawa yupo kanisani, anaweza kawa yupo katika jamii, lakini ni kikwazo kwa watu wengine. Yaani yeye ni kama jiwe, yeye ni kama kisiki, na kuna watu wanaweza kujikaa kwake wakaanguka na yeye akaendelea kuwepo. Mungu atusaidie sana. Ukiona mtu wa jinsi hii na ukiona anaanza kuwa na dalili za namna hiyo, ujue unaelekea kwenye kifo cha nini? Cha kiroho. Kuna watu ambao wamekuwa na hata madhabahuni wanakuwepo, na hata kwenye kuimba, hata sifa yupo, ukimwangalia unaona kabisa huyu ni mtumishi, lakini anawakwamisha watu wengine. Hivi hamjasikia wanakwaya huku kwamba mwanakwaya tena mwalimu wa kwaya au nani amempa mimba mshirika ama mwanakwaya mwenzake? Hamjasikia hiyo? Sio lazima iwe hapa, lakini duniani huko hamjasikia hiyo? Hayo mambo yapo. Lakini jiulize kama hawa wanasimama madhabahuni wanahubiri, maana kusimama na kuimba hiyo ni mahubiri tosha, amen. Na wewe unasimama kuliko hata mtu mwingine. Lakini acha waimbaji, hamjasikia kwa habari ya wachungaji nao pia? Hamjasikia kwa habari ya washirika? Amen. Ujue huyu mtu alianza kwenye kifo cha kiroho akaanguka akawa ni marehemu, na inakuja kudhihirika sasa. Halo. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni muhimu sana kuliangalia hiki kifo cha kiroho. Lakini mtu huyu hata ungemuonya namna gani, ni kwamba haonyeki. Ya utamfikia utamwambia, mpendwa, kwa hili na hili sio sawa, ila hawezi kukuelewa, atakuwa na wewe ni adui, kwa sababu tayari roho yake, hofu ya Mungu haimo ndani yake. Anaamini katika kile ambacho ufahamu wake unaamini, unamtuma kuamini namna hiyo, na ataendelea kuamini namna hiyo, na anaweza kukuona kwamba wewe ni adui yako wala humtakii mema. Halo, Mungu atusaidie katika eneo hili. Hiki ni kifo cha kiroho. Kuna mambo mengi tu, lakini walau ni kuachia hayo machache uweze kuona. Lakini pia kifo cha tatu ni kifo cha uwezo wako. Kifo cha uwezo wako, Waingereza wanaita potential death. Yaani mtu anatembea lakini uwezo wake umefanya nini? Umekufa. Hiki nacho ni kifo ambacho watu wengi tunatembea na vifo vya namna hii. Maana yake nini hii? Huyu mtu ambaye amekufa kifo cha uwezo wake ni mtu wa namna gani? Mtu huyu ni mtu ambaye anaweza kuwa hata na malengo, anaweza kuwa hata na mipango, lakini inapofika habari ya utekelezaji hafanyi chochote. Halo. Mwaka ukifika na kupangia nitafanya hiki, nitafanya hiki, lakini utekelezaji hakuna. Na mwaka mwingine ukija atakupangia nitafanya hiki, nitafanya hiki, utekelezaji hakuna. Na mara nyingi huyu mtu ni mtu wa kuahirisha mambo, kila anachokipanga na kiahirisha, na kiahirisha, na kiahirisha. Ni mtu wa sababu tu ya kuahirisha mambo yake, yanasogea mbele, yanasogea mbele, kana kwamba muda unamsubiri, lakini muda haukusubiri. Ujue ukiwa wa jinsi hiyo unaelekea kwenye kifo cha uwezo wako. Lakini mtu huyu ni mtu ambaye anakuwa na uhitaji, lakini huo uhitaji ukiangalia uko ndani ya uwezo wa mikono yake, lakini hakuna namna ambavyo anaweza akajitatulia huo uhitaji, kwa sababu ana kifo cha nini? Cha uwezo wake. Halo, halo. Lakini mtu huyu pia, mtu ambaye ana hiki kifo cha uwezo, ni mtu ambaye akijiangalia, akijitathmini, anaona kabisa kuna vitu ambavyo anavitaka, anavihitaji, lakini hakuna namna ambavyo hafanyi jitihada za kuweza kuvipata hivyo vitu. Halo. Anaona kabisa na uhitaji huu, lakini hakuna namna ambavyo anaweza akakaa na akaweka mikakati, akaweka jitihada za namna ajikwamue kwenye hiyo hali aliyonayo. Una hali ambayo unaona kabisa hii hali si yangu, hata wewe ukiangalia unaona hali hii sio yangu, lakini Hakuna unachokifanya kujikwamua utoke mara hapo uende kwenye kilele chako, ujue tayari unaelekea kwenye kifo cha nini? Cha uwezo wako. Halo, hivi ni vifo vitatu, lakini leo hii kwa habari ya ujumbe wetu leo kwamba lazima ukubali kulipa gharama uende viwango vingine, tutakwenda kuona zaidi katika hivi vifo viwili. Hiki cha kwanza ni cha kawaida, kinamkumba mtu yoyote, lakini hivi vifo viwili, kifo cha kiroho na kifo cha uwezo wako, hivi viko ndani ya uwezo wako mwenyewe. Halo, si unanielewa? Yaani hivi viko ndani ya uwezo wako mwenyewe. Ukikubali kulipa gharama, ukikubali kulipa gharama, hakuna namna unavyoweza kufa kifo cha kiroho. Amen. Kwa sababu hata KPC wametuimbia kwamba Bwana nipe kulijua nini? Neno lako. Amen. Kwa hiyo utajibidisha kwa namna yoyote ile uweze kuyajua maandiko. Utajibidisha kwa namna yoyote ile uweze kufahamu ukuu wa Mungu, uweze kujua nguvu zake, uweze kujua uwezo wake, uweze kumjua sawa sawa. Kwa hakuna kitu ambacho kitakuyumbisha, hakuna kitu ambacho kitakuondoa kwenye mstari. Hata kama ungepata majaribu ya namna gani, hakuna namna ambavyo utayumba uanguke, kwa sababu yuko Mungu ambaye umemshikilia na yeye yuko tayari kukuvusha katika eneo hilo, kukupeleka kwenye viwango ambavyo unatarajia uweze kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unakubali kulipa gharama katika eneo ama katika maeneo yote ambayo unataka uweze kufika. Ukitaka elimu, kuna mtu mmoja ofisini kwetu huko alifika mahala, sema mimi bwana kuendelea kusoma sioni. Lakini akamwambia usipoenda kusoma hapa ulipofikia na mshahara wako uko mwisho kabisa. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo utapata mshahara zaidi ya huu. Kwa hiyo utashangaa wengine wanakuja huku unaona ni wadogo na nini, lakini wanakupandia juu, wanavuka. Kwa utaratibu uliopo, hii elimu ulionayo ni mpaka ufanye nini? Uongeze. Halo. Halo. Kwa hiyo akakubali kulipa gharama kwenda wapi? Kwenda shule. Halo. Akakubali kulipa gharama kwenda shule ili aweze kufika kwenye viwango hivyo ambavyo ameeleza. Kwanza mshahara wake uweze kuongezeka, lakini mshahara wake ukiongezeka maana yake hata maisha yake yanafanya nini? Yanaboreka pia, kwa sababu kipato kimeongezeka. Kwa kila eneo lazima ukubali kulipa gharama. Lakini je, ni kwa nini tulipe gharama? Labda ndio swali jingine ambalo ni la muhimu sana kuweza kujiuliza. Kwa nini tulipe gharama? Kwa kifupi tu ni kwamba hakuna namna ambavyo unaweza ukahama ukaenda kwenye kiwango cha juu bila kulipa gharama. Na huu ni utaratibu ambao ni kanuni ya kimungu mwenyewe na ni utaratibu wa dunia yote. Sasa tumeshaiga hivyo. Halo, ukienda dukani, kama kuna kitu kiko dukani lazima ulipe thamani ya kile kitu ndipo uweze kupata. Halo, usipolipa thamani ya kile kitu huwezi kupata. Hali kadhalika katika maisha yetu, kama nataka kuhama kwenda mahala pengine lazima ulipe. Lakini kwa nini? Kwa sababu ndiyo kanuni ya Mungu mwenyewe na ndiyo utaratibu wa dunia yenyewe. Tukiangalia neno la Mungu kuanzia Mwanzo nenda mpaka Ufunuo, Mungu muda wote alipomuumba mwanadamu alimheshimisha kwa kiwango cha juu sana, na akamwekea utaratibu ambao anahitaji kuufuata. Na Mungu akasema sintafanya jambo lolote bila kumshirikisha nani? Mwanadamu, kwa jinsi ambavyo alimheshimisha. Na ukisoma katika Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, Mwanzo 1:26 hadi 28, utaona kwamba Mungu alisema tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Amen. Na kwa sura yake Mungu na kwa mfano wake akaingia kwenye utendaji, akakuumba wewe, akaniumba mimi. Halo, halo. Na huyo Adam na Eva aliowaumba akawapa bustani ya Edeni, na kwanza akawapa mamlaka yote. Ukisoma maeneo hayo, hiyo Mwanzo 1:26 mpaka 28, utaona aliwapa uwezo wa kumiliki vitu vyote alivyoviumba kuanzia siku ya kwanza mpaka siku Ya tano. Maana siku ya sita ndio Mungu anamuumba nani? Adamu au mwanadamu. Alimuumba siku ya mwisho kabisa. Wakati huo mazingira yote ameshaweka. Wanyama wapo, madini yapo, samaki wapo, ndege, kila kitu, mimea, chakula ambacho ni matunda, mboga za majani, kila kitu amekiweka. Akamwambia sasa utavimiliki vitu vyote hivi, vitakuwa chini ya mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu akawa na umiliki huo. Lakini tunaona nyoka akija anamdanganya huyu mwanadamu kwamba wewe umedanganya, wewe Mungu alijua ukifanya hivi utakuwa kama yeye, wala huwezi kufa. Akadanganyika, akala, akaasi amri ya Mungu, akaasi kile kitu ambacho Mungu alikuwa amemkataza asifanye. Na kuanzia hapo umiliki wa vile vitu vyote ukahama kutoka kwa nani? Kwa huyu mwanadamu, unahamishwa sasa kwenye mikono ya mfalme wa dunia hii ambaye wote tunamfahamu ni mwovu Ibilisi. Halo? Halo? Na sasa kwa sababu mambo yamekuwa namna hiyo, ili Mungu aweze kurudisha utaratibu ule ule, mpango wake uweze kuendelea, ilibidi gharama iweze kulipwa. Na kama umefuatilia hata kwenye Bible study, hilo jambo tumeweza kuliona. Halo? Lakini hata waimbaji hapa wametuimbia kwamba upendo wa Mungu ni mkuu sana, jeshi kubwa, kwamba alimtoa mwanae Yesu Kristo kwa ajili gharama ya mwenyewe sasa anaitoa, anakuwa ni mwanzilishi wa kulipa gharama. Akamtoa Yesu Kristo. Yesu Kristo akakubali kuacha mbingu, akakubali kuacha ukuu, akakubali kuacha mamlaka yake, akashuka hapa duniani. Lakini alishuka kwa namna gani? Kwa sababu ya kanuni ile ile ambayo Mungu alikwisha kuweka kwamba anapofanya kitu lazima muhusishe mwanadamu. Tunamwona Yesu huyu akipitia kwenye tumbo la nani? La mwanadamu vile vile ambaye ni Maria. Lo, Bikira Maria, tunalifahamu hilo. Kwa Yesu anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilipofika siku ya ukombozi ni pale Kalvari ambapo sasa alikufa na akafufuka. Kwa alivyofufuka, halo, alivyofufuka ni kwamba amefufuka na mamlaka yote, na akasema nimekabidhiwa vyote mbinguni na wapi na duniani. Kwa vitu vyote sasa viko mkononi mwa Yesu Kristo mwenyewe, na ili tuweze kuvipata ni lazima turudi kwenye kanuni ya kufanya nini? Ya kumkimbilia Yesu Kristo. Halo. Na ndio maana hakuna namna kwamba maisha yako yanaweza kubadilika kama hujakubali kulipa gharama. Sasa ipo gharama ambayo Yesu Kristo amekwisha kuilipa, lakini zipo gharama ambazo sisi wenyewe nasi tunahitaji kulipa ili tuweze kuhama, tuweze kutoka kwenye kiwango kimoja twende kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapo tulikuwa tunaona kwa habari ya kulipa gharama. Sasa hizi gharama lazima wewe mwenyewe sasa uangalie, nahitaji nini na nahitaji kulipa nini ili niweze kufika kwenye hiki kitu ambacho ninakihitaji. Halo. Na Mungu alikwisha kutupa akili ya kumjua, alikwisha kutupa akili ya kufahamu. Kwa ufahamu wa kimungu alikwisha kuweka ndani ya kila mmoja. Halo. Kwa ni jambo lako wewe sasa kutumia ufahamu huu ambao Mungu amekupa, ujue ni namna gani unapaswa kumkimbilia Mungu, ujue ni nini unapaswa kukifanya ili uweze kupata hicho ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa katika huku kulipa gharama ni lazima kama nilivyosema ujue ni nini unachokihitaji. Tunamwona mtu mmoja hapa, huyu ni Simoni. Hebu naomba msomaji mzuri tuangalizie Matendo 8, Matendo ya Mitume 8:18 na mpaka mstari wa 24. Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 18 hadi wa 24. Tunamwona huyu mtumishi wa Mungu Simoni ambaye alikuwa ni mchawi. Kuna aliyefika tusomee? Hebu tusomee hapo.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 mpaka wa 24 inasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
Yes. Yeah. Mpaka mstari wa 24. Yeah.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikirie mambo haya mliyosema hata moja.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mmojawapo ambaye hakujua gharama ambayo anapaswa kuilipa, lakini anajua anapaswa nilipe gharama ili nifike mahali hapa, lakini gharama anayolipa sio sahihi. Kwa hiyo ukilipa gharama ambayo sio sahihi kwa kitu ambacho unakihitaji hutaweza kukipata. Halo. Kwa kifupi tukianzia pale nyuma, huyu ndugu Simoni huyu hapo nyuma alikuwa ni mchawi na alifanya mambo makubwa sana ya kichawi katika Samaria, na watu wote walipata kuamini kwamba huyu anatumia Mungu mkuu. Lakini watumishi wa Mungu mitume walipofika katika Samaria wakahubiri Injili, wakahubiri juu ya uweza wa Mungu, ishara na maajabu vikatokea, wagonjwa wakapona, wenye shida mbalimbali. Wakasema ha, kumbe kuna huyu ni Mungu mwingine sasa, siyo yule ambaye mimi nilikuwa nikimtumia. Kwa huyu Simon akatubu na akakubali kuokoka. Halo, akakubali kuokoka Simon huyu. Sasa wakati Yohana na Petro waliporudi tena kuhubiri na akawekea mikono watu ambao walimpokea Yesu na wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Simoni huyu kwa sababu alikuwa bado ni mchanga, ameokoka ndiyo, lakini akasema yamkini nahitaji na mimi nilipe gharama ili niweze kupata huu uwezo. Lakini gharama aliyodhani kwamba ndiyo, alidhani ni fedha. Anauliza, niwape kiasi gani? Nilipe kiasi gani na mimi niweze kupata huu uwezo, ili nikiwawekea watu mikono na wenyewe wapokee nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Halo. Unaona hiyo? Alikuwa na mawazo mazuri ya kutaka kulipa gharama, lakini gharama anayotaka kulipa hajui kwamba ni gharama ipi, anadhani ni hela. Lakini hapa tunaona akisaidiwa kwamba sasa wewe hizo fedha zako zipotee mbali na wewe. Karama za Mungu hazilipwi kutumia hela. Halo. Na ndio hapa tunapodanganyika walio wengi. Unakwenda mahala ni mchungaji, na wewe hata unaisikia kwenye Facebook uwe unajiita ni nani ni nani, vyovyote vile ni mtume. Kama ni kipawa Mungu amekupa, amekupa bure. Halo. Halo. Hakuna kiwango cha kutoa hela ili uweze kupata karama na vipawa vya Mungu. Vipawa vya Mungu ameviachilia yeye mwenyewe pale Kalvari. Ni wewe mwenyewe kujiunganisha na Mungu, kutambua uwezo, nguvu na mamlaka alionayo ili umuombe aweze kukupatia. Halo. Halo. Lakini hakuna hela. Ndio maana mtumishi wa Mungu anamwambia hiyo fedha yako ipotelee mbali. Si ajabu kama watumishi wa leo wakasema sasa hapa ndio safi, nimepata hela ya mboga. Lakini namwambia hiyo hela ipotelee mbali, na usipoangalia vizuri huna sehemu katika ufalme wa mbinguni. Halo. Na huyu ananyenyekea kwamba Bwana, hebu niombee sasa kwa Mungu anisamehe. Nimegundua kwamba gharama nataka kulipa sio yenyewe. Hii gharama inahitaji kunyenyekea mbele za Mungu mwenyewe. Funga, omba, uwe mnyenyekevu, tafuta utakatifu kwa Mungu akuinue kwenye kiwango kimoja kwenda kwenye kiwango kingine. Halo. Kwa habari ya huduma lazima unyenyekee, sio habari ya fedha. Kuna mtumishi mmoja tena aliwahi kuhubiri hata hapa hapa, na tumewahi kumtumia hata kwenye mikutano yetu. Aliwahi kusema yeye alipookoka akatamani sana kuihubiri Injili, na sasa alianza mazoezi, anakwenda msituni Lugalo kule jeshini kule, anakwenda anahubiri, anahubiri msitu, Bwana Yesu asifiwe, lakini hakuna, ni majani tu, ni msitu unamwitikia Bwana Yesu asifiwe. Anasoma, tusome Biblia kifungu fulani, anasoma na anatafsiri, anafafanua. Watu kasema cha yule Yule azimo yule, yaani zingekuwepo anakwenda kuwahubiri watu stendi huko, atajifia mwenyewe. Maana yule nyoka akija mahala pale atamdonoa, ndio kwa heri ataishiria mbali. Nakwambia hivi, huyo nyoka wala hakuonekana wala hakufanya chochote. Na huyo mtumishi kwa sasa hivi ni mtumishi mkubwa tu kwenye makanisa yetu ya Kijitonyama. Halo, halo, ni mtumishi na tumeshamwita kwenye mikutano kadhaa mahala hapa. Ana ule umati alikuwa akihubiri kule ambao ni majani, ni miti, ni nini, sasa anahubiri watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu alijua kwamba lazima nilipe gharama. Kwa hiyo alifanya maombi ya kufunga na anakwenda kuhubiri Injili, lakini miti, msitu, lakini anasema hawa ni watu. Na anawaambia Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno la Mungu najua mmelisikia, lakini ni miti anaiambia. Leo hii anawaambia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukubali kulipa gharama. Bila kulipa gharama hakuna namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona Yesu Kristo kwa gharama aliyoilipa sasa. Hebu tuangalizie hapa katika Wakorinto wa pili 8 na mstari wa 9. Wakorinto wa pili 8 na mstari wa 9. Tuone hii gharama ambayo ilipa Yesu. Anatuambia Wakorinto wa pili 8 mstari wa 9. Hebu tusome hapo Wakorinto wa pili 8 mstari wa 9
Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
na mstari wa 9.
Amen.
Halo, huyu mtumishi wa Mungu Paulo anaambia kanisa la Korinto huko kwamba Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndio Mungu wa vyote alifanyika kuwa maskini ili sisi tuweze kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunapomtumaini Mungu, tunapomtumaini yeye, anatuwezesha katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Liwe ni eneo la huduma zetu, tunapaswa kuongezeka katika viwango vya huduma, tunataka kuongezeka katika viwango vya kipato chetu, tunataka kuongezeka kwa habari ya familia, tunataka mahusiano yetu yaweze kuwa mazuri. Kuna kitu ambacho unapaswa kufanya ili uweze kufika kwenye hivyo viwango. Kama hutafanya hivyo ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na Yesu baada ya kuwa amemaliza kila kitu, kwa maana kwamba ameshamaliza kazi ya msalaba, kazi aliyoitiwa ameifanya, lakini kuna kitu na sisi ametuachia ambazo ndio hizi gharama tunazokwenda kuziangalia. Amen. Kwanza ipo gharama mojawapo ya wanafunzi, gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Halo, hebu tuangalie katika hiyo Luka 14 mstari wa 25 mpaka 27, alafu taruka uende mstari wa 33. Gharama ya kwanza ni gharama ya kuwa wanafunzi wa Yesu, kuwa mfuasi anataka kuilipa. Katika Luka 14 mstari wa 25 hadi wa 27, alafu Luka nenda 33. Karibu tusomee.
Biblia inasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanaye na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mstari wa 33, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno magumu sana haya. Maneno magumu, lakini tunapaswa tuelewe. Amen. Anasema yani ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu, mtu yeyote ambaye hajamwacha baba yake, hajaacha mama yake, hajaacha mke wake, Hajaacha watoto wake, hajaacha ndugu wa kiume na ndugu wa kike, na hata nafsi yake yeye mwenyewe, huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Halo. Sasa manake nini? Tuachane na wazazi wetu, tuachane na wake zetu. Switi wangu yupo, niachane na wewe, niachane na watoto wangu, niachane na ndugu zangu. Manake nini hapa? Halo, halo. Lakini neno la Mungu liko pale pale, halibadiliki, liko vile vile. Halo. Na kuna mahala pengine Yesu anasema mimi sikuja hapa duniani kuleta amani. Sikuja kuleta amani, nimeleta mafarakano. Ndugu na ndugu watatengana kwa sababu sasa ni ukisoma hilo andiko tu utasema Yesu amekuja kuwatenganisha watu, hakuleta amani. Lakini tunasema Yesu ni mfalme wa amani. Halo. Maana yake sio hiyo. Halo. Maana yake sio hiyo, kwamba unapokuwa katika Kristo kuna mahala inafikia uwe na msimamo ndani ya imani uliyopokea Yesu Kristo, kwamba hata angekuwa ni nani hawezi kukutoa kwenye mstari. Na ndio maana hata kwenye Bible study pale tumeambiwa uvumilie mpaka kufa. Amen. Ikibidi mpaka kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba najua hiki nilichokiamini, najua hiki nilichokipokea. Kwa hata angekuwa ni ndugu, akawa ni baba, akawa ni mama, akawa ni mke wangu, wakawa ni watoto, siwezi kupindisha neno la Mungu, siwezi kumuasi Mungu. Kwa lugha nyingine, nikaacha msalaba, nikarudi nikapotea kwa sababu tu ya mke wangu, kwa sababu tu ya mama yangu, kwa sababu tu ya wanangu. Hilo kama ukifanya hivyo bado hujawa mwanafunzi wa Yesu. Halo. Haina maana ukatengane na ndugu zako, haina maana wachukie ndugu zako, uwapende zaidi. Halo. Lakini inapofika kwenye msimamo wa imani kwamba hiki ndicho nachokiamini na neno la Mungu linasema hivi, huo mstari uwe umenyoka kama chuma cha reli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwamba sasa niko tayari hata kwa ndio maana kuna watu walikubali mpaka wakapikwa kwenye pipa. Halo, ili waikane imani. Wakasema ni bora tufe kuliko kuikana imani, bora nifanye nini? Nife. Hiki ndicho kitu kinachoelezwa. Lakini kama msimamo wako wewe ni wa kuyumba yumba kwamba sasa hapa baba yangu atanielewaje? Na ndio maana muda mwingine kuna watu wanaookoka tuna furaha ama tuna amani ama tuna ahueni wengi wetu hapa kwa sababu tumeokoka kwenye madhehebu haya haya. Halo. Lakini kuna watu ambao wameokoka, familia yote inainuka juu yake kwamba hiki ulichokifanya sio, na ukiendelea kufanya hivi hatukutambui na tunakutenga, na wewe nenda na habari zako wala usitujue. Hamjasikia hayo? Hamjasikia hayo? Lakini alichokikosea ni nini? Ni kukiri tu kwamba sasa nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nataka nihame kutoka kiwango hiki niende kiwango kingine. Familia inanuka, ndugu anainuka juu. Haya ndiyo Mungu au Yesu Kristo anayeongelea mara hapa. Amen. Kwamba inapofika mahala acha tu, Mungu mwenyewe ataendelea kuonekana katika maisha yako na atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hii ni gharama ya wanafunzi ambayo tunaposema sisi tumeokoka tunahitaji kumfuata Yesu, lazima tukubali kwamba hii gharama ipo na lazima tuilipe. Halo. Tuilipe kwa namna gani? Tuilipe kwa kumnyenyekea Mungu, kujibidisha kumjua Mungu, kujibidisha kulijua neno lake, kujibidisha kuishi vile ambavyo inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini gharama nyingine ambayo tunahitaji kuilipa ni gharama ya kubadili tabia zetu na mienendo yetu. Hello. Kama kuna mambo ambayo yanatusumbua ni habari ya tabia zetu, ni habari ya mienendo yetu. Umeokoka lakini mwenendo wako haufanani na mtu aliyeokoka. Tabia yako haifanani na mtu aliyeokoka. Sasa kama unataka kwenda kwenye kiwango kingine, ni lazima ukubali kubadili tabia yako. Halo. Na tabia hapa, zipo tabia nyingi tu. Kuna tabia ya uvivu. Uvivu tu, mtu anakuwa na tabia ya uvivu. Uvivu, yani kila kitu yeye ni mvivu. Hata kwenda kanisani mvivu. Yani kila siku yeye ni wa kuchelewa tu. Hiyo ni tabia. Halo. Hakuna anachoweza kukifanya na akakimaliza. Hapana.
Hii tabia ya uvivu, kwa lazima uweze kubadili tabia hii kama unayo. Halo. Lakini kwa habari ya marafiki wasiofaa, unajua tabia ni kitu ambacho kinatufanya sisi tuweze, kinaungana, kuna vitu fulani vinaungana, vimeshikamanishwa na tabia ambayo hivyo vinakuwakilisha wewe mwenyewe hata katika utendaji wako. Kwa hiyo kama usipobadili hakuna unakoweza kufika. Lakini kuna habari ya marafiki, marafiki ambao si wazuri, lazima ukubali kutengana nao, kwamba hii njia nilionayo na hawa marafiki naona hatuendani. Na ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine, wala sio Mungu atakuja kukwambia, ni akili yako tu mwenyewe. Halo, kwamba huku malengo nilionayo ninakokwenda na hawa marafiki hatuwezi kufika mbali, kwa lazima nitengane, na ipo gharama ya kutengana na marafiki. Sasa sio kutengana kwa kuwatukana, kwa kuambia hamfai, hapana. Lazima tafute namna ya kutengana nao. Halo, halo. Mimi kabla sijaoa nilikuwa na marafiki wazuri tu, mimi nilikuwa naona wazuri kwangu. Halo. Lakini kumbe switi wangu pale alishatuchunguza mienendo yetu, maana toka tuko wachumba nampeleka namtambulisha marafiki zangu, tuna mpango huu, tuna mpango huu. Tulipofika mahali tumeoana akaniita, bana, hebu niambie, hivi hawa marafiki zako hawa toka umekuwa nao unaweza kuonyesha chochote kile ambacho umefanikiwa kupitia marafiki hawa? Ukweli sina. Yaani kila kitu nina matarajio. Ninayo matarajio. Akaniambia sasa kuanzia leo hao marafiki zako sitaki kuwaona hapa. Mimi nikadhani anatania. Akasema hivi, nikiwaona hapa mimi nitawaitia polisi. Ili ujue sasa nikiwaona hapa mimi nitawaitia polisi. Yupo, wala sio nini, naongea ukweli. Sasa mimi nikajiuliza, yaani huyu mwanamke huyu, yaani tumeona juzi juzi tu hapa, yaani marafiki ambao nimekuwa nao toka huko, yaani ashaona hawafai mpaka anapiga biti wasije nyumbani. Hii nini bwana? Hamna bwana. Lakini nilifika mahala nikaanza kutafakari, na mimi nikaanza kutafakari, nikachukua daftari. Kuna mara nilikuwa na daftari, wakija bwana kuna mpango huu, natoa hela tu hii, zinaenda. Hiyo hela hata hakuna hata moja iliyorudi. Nikaanza kupiga mahesabu nikaona lakini kweli kwanza nikiona njia zao na mimi nilivyo tofauti. Hapo akili imeanza kunirudi sasa baada ya kufafanua. Hata ambao tunayapanga, nakumbuka askofu ni shahidi, nishakuja mpaka kwake. Nikamwambia kuna jambo fulani hivi niko na marafiki zangu, naomba utuombee tuone kama tunaweza kufanikiwa kwenye jambo hilo. Halo, akatuombea. Si kama bado nakumbuka, ni siku nyingi. Lakini hilo jambo alikufanya nini? Halikufanikiwa. Lakini sio kwa sababu ya maombi ya askofu. Nilikuja kujichunguza mimi mwenyewe, na hata alichoniambia mke wangu pia kwamba sasa njia zao na njia ziko tofauti. Mimi naomba, lakini wao wameshasema tukipata hizi hela sisi tunaenda wapi, tunaenda yaani vitu vya ajabu ajabu tu. Sasa Mungu atakufanikisha kwa mtindo huo ili iweje? Sawa. Mtu anafikiri kwenda kwa mganga wa kienyeji na wewe umekuja kuomba. Sasa Mungu akiwafanikisha utasema nani amefanya kazi hapo? Ni Mungu au ni mganga wa kienyeji? Hebu niambie hapo. Unaona? Kwa hiyo ni njia mbili ziko tofauti. Baada ya hapo nikasema bwana basi. Kwa mimi nikakata mawasiliano. Na kuna kipindi walikuja kweli, aliwatoa Baruti ambaye sitaki kuona, hawakunikuta. Na wakaja kuniambia, msijali bwana, msijali. Lakini mimi nikajitoa taratibu taratibu basi. Na maisha yanaendelea. Lo. Na kipindi kile nilidhani kwa kuachana nao, ndio basi na sitakuaje. Lakini Mungu anafunga milango mingine na mambo yanafanya nini? Ni gharama. Halo. Ni gharama. Kwa kuachana na marafiki wasiofaa ni gharama, lakini lazima uamue. Vinginevyo utajikuta huko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini pia ipo gharama ambayo tunapaswa kuilipa ili tuweze kuachana, ili tuweze kufika kwenye viwango vyetu vingine. Hii ni habari ya imani inayoendana na matendo. Hiyo ni gharama nyingine ambayo tunapaswa kuilipa. Imani inayoambatana na nini? Na matendo. Halo. Na hebu tuone kidogo kwa habari ya uvivu. Tumesema kuna gharama ya uvivu. Mtu mvivu, Biblia imeshaweka mambo yote bayana kwamba hakuna mahala popote ambapo ataonekana ni wa maana. Mtu mvivu. Ukisoma katika Mithali 10 na mstari wa 4, anakwambia atendaye mambo kwa mkono mlegevu. Yaani wewe ukishatenda tu mambo kwa mkono mlegevu, hutafika kokote. Umaskini unakuhusu. Halo. Tusome hiyo Mithali 10 na mstari wa 4.
Lakini andika tena Mithali 19 mstari wa 15. Mithali 19 mstari wa 15, utaangalia pia Mithali 20 na mstari wa 13. Hiyo hatutasoma, utasoma tu mwenyewe. Lakini walau huo mstari wa 10 unasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Mtu yote anayetenda kwa mkono mlegevu anakuwa nani? Anakuwa maskini. Bali atendaye kwa mkono wa bidii huyu atatajirishwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwa habari ya uvivu. Lakini ukisoma haya maandiko kuna mahali anatuambia vile, anatutahadharisha kwamba tusiwe wavivu. Ukiwa mvivu manake utalala usingizi. Na huu usingizi unaoongelewa hapa sio usingizi tu wa kulala hivi, hapana. Ni usingizi ambao akili yako inadumaa, hata fursa huwezi kuziona. Yaani wenzako wanafanya hiki lakini macho yako hayafanyi nini? Hayaoni, kwa sababu umelala usingizi, kwa sababu una uvivu wa fikra. Huwezi kufikiria kwamba sasa nitafanya hiki, nitafanya hiki ili niweze kufika mahala fulani. Halo. Kwa hiyo haya maeneo ni maeneo ambayo tunahitaji kuacha nayo. Lakini hebu tuone kwenye hiki kipengele ambacho ni cha imani inayoambatana na matendo. Utatuangalizia katika Yakobo. Hebu andika hapo Yakobo 2:14 mstari wa 17, utaruka uende mstari wa 26. Yakobo 2, andika kama unaandika, Yakobo 2:14 hadi 17, unaruka unaenda mstari wa 26. Lakini pia tutasoma katika Yakobo 1 mstari wa 22 hadi wa 25. Tutaona ukifika mahala nitakwambia usome haya maeneo, lakini kitu ambacho nataka ujifunze mara hapa ni kwamba hapa ndipo wengi tunakosea, hata sisi tuliookoka. Amen. Tunadhani kwamba imani yetu hii kama hatuweki kwenye utendaji tutafanikiwa, lakini maneno ya Mungu hapa yanatuambia hakuna namna ambavyo unaweza ukafanikiwa kama huingii kwenye habari ya utendaji. Halo? Kuna mambo mengine ambayo lazima ushughulike, na ndio maana muda mwingine tuna hali ambazo tumefika mahali tumezikubali kwamba hizi ndio hali zetu, lakini hapana, sio hali zetu. Tunapofika mahala tukalipa gharama inayoweza kutufanya tufike tunapokwenda, tutabadilika na tutafika tunakotaka kwenda. Hebu tusomee hiyo Yakobo.
Yakobo 1:14 mpaka 17 inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Yes.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba.
Yakobo 2:14.
Okay, sorry. Yakobo 2:14.
Yakobo 2:14 hadi 17, uruka mpaka mstari wa 26.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Mstari wa 26, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Yakobo 1:22 hadi 25.
Yakobo 1:22 hadi 25 inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Kwa hiyo ipo gharama ya kutenda, ndugu. Unataka kufanikiwa, unataka kufika viwango fulani, lazima uingie kwenye utendaji. Kanisani hapa na kwenye semina na mafundisho mengi mengi tunayapata mengi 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 mengi, lakini ni kwa kiasi gani tunatendea kazi haya ambayo tumejifunza? Ni kwa kiasi gani? Tunaona hata ungekuwa na imani ya kiasi gani, lakini yapo maeneo Yanayokufanya ushughulike, utende. Hata Mungu mwenyewe alipofika mahala akasema tunamfanya mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, aliingia kwenye vitendo. Mambo mengine alitamka yakafanyika, lakini alipofika kwa mwanadamu aliingia kwenye nini? Utendaji. Mikono yake ikamfinyanga mwanadamu, midomo yake ikampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai kama ulivyo wewe na mimi hivi leo. Halo, halo. Kwa hiyo tukidhani kwamba tutafika kwenye viwango fulani tunavyovitaka, lakini hatuko tayari kuingia kwenye utendaji, tunajidanganya. Na hiyo imani ni bure. Imani bila matendo imekufa. Halo. Kwa hiyo kama unataka kuhama, iwe ni kwa habari ya uchumi, angalia unafanya nini, una mpango gani, unafanya nini, unashirikiana na nani, unafanyaje hicho unachokifanya ili kiweze kukubalika kwa watu na kiweze kukusogeza kikupeleke kule unakotaka. Halo? Halo? Kwa lazima ulipe gharama. Gharama ya kutafuta watu ambao unashirikiana nao, hiyo ni gharama. Halo? Habari ya kuamua kwamba sasa nafanya hiki. Halo? Hiyo ni kwa habari ya huduma vile vile. Iwe ni habari ya maisha. Ukisikia kuna mabinti wameleta kesi, wanagombana, ati wanagombania mchumba. Huyu mchumba nilianza mimi. Huyu amekuja kujipendekeza tu. Wewe hujui kama mimi ndo nilianza. Yaani ujue wote hawa ni kwa vile tu kanisani haturuhusu viboko. Lakini walipasha wote, mchungaji nawaita viboko, na huyo mchumba wao na yeye viboko. Maana hapo hakuna aliyepa gharama hata huyu. Wote wanasema tu hakuna gharama aliyo. Mtu ambaye alilipa gharama, hilo halimsumbui. Halo. Huwezi kumsikia anasema tunagombania mchumba, alikuwa mchumba wangu huyu, huyu kaingilia tu. Huwezi kuisikia hiyo. Halo. Huwezi kuisikia. Na hata ikitokea huyu kwanza atafurahi kwamba huku kumbe nilikuwa naenda kupotea. Inawezekana nitumie mawazo yangu na sio akili ya Mungu mwenyewe. Maana kama ameanza tabia hii namna hii, tukianza tukua wote sasa itakuwaje? Halo? Halo? Nakwambia kila kitu kina gharama yake. Ukitaka maisha mazuri ipo gharama. Halo? Hapa ningeuliza kwamba ni wangapi wanataka maisha mazuri? Ni wangapi wanataka maisha ya kufanikiwa? Ni wangapi wanataka maisha ambayo ni ya utoshelevu kwa kila kitu? Ni wangapi wanataka furaha ya katika familia zao, katika ndoa zao, waishi kwa upendo, waishi kwa amani? Mikono mingi itanyoshwa juu. Halo? Lakini tukisema sasa kuna gharama ambazo unapaswa kuzilipa wewe, kwa gharama hii ni hiki, ni hiki, ni hiki, ile idadi itafanya nini? Itapungua. Na tukienda kwenye utendaji, ila kujua tu kwamba gharama ni hii, kuna watu mikono itafanya nini? Itarudi chini. Na hata waliokubali kuingia kwenye utendaji, wakiingia kwenye utendaji sio watu watakao fika. Halo? Halo? Ndio hapo ujue kwamba unapostahili kulipa hiyo gharama utafika unakotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Kwa hiyo kama ni binti lazima ujue nitaolewa. Kama ni kijana wa kiume lazima ujue nitaoa. Kwa lazima uanze kufikiria nataka mke wa namna gani ambaye atakuwa mama wa watoto wangu, Mungu akitujalia kuwa na uzao. Halo, nataka aweje, awe katika viwango gani? Na kiwango cha kwanza ni kuwa na akili ya kumjua Mungu. Halo. Ukiangalia katika Mithali 21 mstari wa 22, Mithali 21:22 anasema kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Halo, wavulana mpo? Wavulana mpo? Sasa kama wewe unataka kupata uzuri tu wa sura ndio umekupeleka, umeumia. Lazima uangalie, je, ana akili? Na akili yenyewe anafaa kuwa mama watoto wangu? Na kitu cha kwanza anamjua Mungu sawa sawa. Je, unavyomuona eh? Halo, lakini si kwa habari ya sura yake tu basi wewe umezimia na kila kitu. Halo, huko mbeleni inaanza kuwa ni shida. Na ndio hawa ambao wanaanza kugombania wachumba kwa sababu hakuna gharama yote aliyoilipa. Na ili uweze kulipa hiyo gharama lazima hilo utambue toka mwanzo na umnyenyekee Mungu kwamba Mungu, nitakuwa nahitaji kuwa na familia. Sio sasa wengine ikifika muda wa kuoa ama kuolewa ndio wanakumbuka, la, Mungu alisema tumuombe kila kitu atatupatia. Sasa maombi yake ni ya hivi. Anaomba huko ashamuona yule pale, Mungu naomba yule anikubali. Mungu naomba yule kabisa yeye mke wangu. Nikienda kumwambia tu akubali.
Na ili niamini kama wewe ni Mungu, nikimwambia tu hapo hapo. Alafu nasema umelipa gharama. Alo, umeliwa. Hiyo sio gharama hata kidogo. Sio gharama sahihi. Na utakwenda, unaweza ukafanikiwa kweli, lakini na akili yako wewe mwenyewe Mungu hayupo. Mke mzuri anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kuna ujumbe unatangazwa hapo, lakini natumai ulifuata kanuni hiyo. Halo, halo. Lazima ulipe gharama. Kijana, lazima ujue inahitaji kuwa na mke. Mimi jamani, mke wangu sweet wangu yule pale. Mimi toka shule ya msingi tayari nishaweka viwango vya mke ambaye namtaka. Na namwambia Mungu, naomba nipate mke hivi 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 hivi. Na Mungu ni mwaminifu, amenipa. Roho. Jamani, Mungu ni mwaminifu. Siku moja kazini huko akanipigia simu nikaita, "Sweet, vipi unasemaje?" Mtu mmoja akaniuliza, akauliza wenzie, hivi huyu ndoa yake ina muda gani? Asimuulize mwenyewe bwana. Akaniuliza, bwana, ndoa yako ina muda gani? Nikamwambia ina miezi 6. Ah, ndio maana mapenzi ya ujana hayo. Wewe nakupa mwaka huu. Nakupa mwaka mmoja tu. Halo. Sasa ulikwenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, miaka ya kutosha. Siku moja tukiwa wote kazini huko Musoma huko, nikaongea tena na sweet wangu, akanipigia simu, sweet vipi? Ah, bwana, na mimi kuanzia leo, ameshaona miaka sasa ile aliyoisema ishapita. Asema mimi kuanzia leo mke wangu namuita sweet. Yaani nimeshaona isema. Akanitext message sweet wake. Sweet, vipi bwana unaendeleaje? Mke wake akareply, umekosea namba. Akatuonyesha, bwana, hebu angalia. Hii ni simu ya mke wangu kabisa hii. Ananiambia nimekosea namba. Sasa mimi nakosaje namba ya mke wangu? Ah, hebu ngoja nimpigie bwana. Nafikiri nimekosea. Piga sasa, weka loud speaker. Akampigia. Sweet vipi? Ehe, tena umejileta. Hebu niambie huyo unayemwita yule utarajia kumuita ni yupi? Ah, si wewe mwenyewe. Ah, kwenda zako huko. Miaka yote tumekuwa nao, mbona hujawahi kumpa switi? Hebu niambie kwanza kuna nini huko? Maswali mengi mpaka yule jamaa akakata simu. Akasema kuanzia leo sinafuta tena, sitamuita switi. Yaani aliazimia hapo hapo na akafuta hapo hapo. Jamani, kuna gharama lo. Kuna gharama. Sione vinaelea vimeundwa, na lazima ukubali kulipa gharama ili ufike huko unakotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kuambia, tunataka kuhitimisha tu kwamba huwezi kulipa gharama ukabakia pale pale. Halo, hakuna. Hilo sasa nataka kukwambia, hakuna namna ambavyo utalipa gharama stahiki kwa kitu chochote kile ukabakia pale pale. Hapana, lazima utabadilika. Lazima utabadilika. Neno la Mungu ni kweli, ni amini na kweli, na neno la Mungu limehakikishwa. Halo, kila neno la Mungu limehakikishwa. Anasema yeye ni ngao ya wote wanaomtumaini. Kwa hiyo unapomwamini Mungu na ukalipa gharama stahiki, Mungu atakuvusha. Tuna mifano mingi tu, tuna mifano mingi, lakini hata tuwezi kusema yote. Lakini mfano wa kwanza ni Yesu mwenyewe alipokubali kulipa gharama ya msalaba, ametunukiwa jina lipitalo majina yote. Hivi leo tumekuja tumetaja Yesu mara ngapi hapa? Kuanzia kwenye uimbaji na nini nini, dunia yote siku ya leo wanamtaja nani? Yesu. Hakuna jina linalotajwa katika majina yote kama Yesu. Kwa nini? Alikubali kulipa gharama. Na gharama jamani, sio kitu kirahisi. Sio kitu kirahisi. Hata Yesu mwenyewe alifika mahali akasema, ikiwezekana Baba, kikombe hiki kisifanye nini? Kiniepuke. Roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Lakini mapenzi yako yatimizwe. Halo. Kwa hata sisi tunapofika mahala tumetindikiwa, lazima tutake mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Ukitaka mapenzi yako yatimizwe, utakwenda vibaya. Halo. Halo. Lakini tuna mifano mingi. Tuna akina Shadraka, akina Abednego, akina Meshaki. Tunaona walivyofika mahala wakasema, sisi hatukubali kuiabudu hii sanamu uliyoandaa ewe mfalme Nebukadneza. Nebukadneza alipopewa taarifa akawafuata, akamwambia, ninyi leo hii nimeambiwa 1 2 3, sasa chagueni mwanze kuabudu, na kama mtaki kuabudu mjue hukumu inafanya nini, inawahusu. Walimjibu pale pale, sisi wala hatukopeshi, tunakwambia tu hapa hapa, hatuko tayari kusujudu hiyo miungu yako. Na akawaambia, mimi ndio mfalme, hakuna Mungu mwingine atakayewaokoa.
Wakamwambia huyu Mungu wetu atatuokoa na hilo tanuru la moto. Halo, Mungu aliokoa, hakuokoa? Na wakahama kutoka viwango vile. Sasa Mungu wao akafanya nini? Akaabudiwa. Halo, halo, halo. Tunamwona Ayubu mwisho wake ukawa ni mzuri kuliko mwanzo. Kwa sababu gani? Alikubali kulipa gharama. Hata mke wake alivyomwambia mkufuru Mungu, akasema no. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, hebu naomba tusimame. Naomba tusimame. Hebu ukubali kulipa gharama. Na kitu cha kwanza kabisa nialike watu ambao ungependa siku ya leo umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika yote haya tumeongea, unaona kwamba kuna mahala ambapo hauko sawa sawa. Hebu karibu mahala hapa, watumishi wa Mungu wapo kwa ajili ya kukusaidia umpe Yesu maisha yako. Halo, halo, hatuna muda mwingi wa kuendelea. Kama upo mara hapa, kama upo mara hapa na unaona sijaokoka, sijampa Mungu maisha yangu kwamba yeye awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ni nafasi yako mara moja, mara moja tu kwa Mungu. Watu tunakwenda fast, maana Mungu ameshaongea na wewe, unajijua kabisa kwamba hapa nilipo sio. Hebu njoo mara hapa, tutaomba na wewe, Mungu aweze kukusamehe na aweze kupokea. Naomba watumishi wa Mungu, hatuta muda wa kupoteza. Huyu ambaye anakubali kumkiri Yesu, naomba watumishi tuje mara hapa mara moja tumhudumie huyu. Mungu anasema mwenye dhambi mmoja akitubu ni shangwe mbinguni. Halo, naomba mchungaji muongoze sala ya toba.
Amen. Sema, Mungu, nimesikia neno lako. Asante Bwana kwa sababu leo nimesikia kwamba nahitaji kulipa gharama ya kuwa mtoto wako katika maisha yangu. Mungu, nisamehe dhambi zangu zote, zile nilitenda makusudi na zile kwa bahati mbaya na zingine bila kujua, lakini Mungu nisamehe zote, kanitakase kwa damu yako pale msalabani. Ninakuja kwako, unilinde niishi maisha matakatifu tangu sasa na maisha yangu yote. Mungu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika sasa katika kitabu cha uzima, nipate kurithi uzima milele. Ninaomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mtakatifu, uliye Bwana wetu mwenye nguvu, asante Bwana kwa ajili ya kijana huyu ambaye Bwana amesikia sauti yako, Mungu wetu, nasi tunamleta kwako kwa sababu wewe ndiye unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo, kamtakase kijana huyu Bwana, kamsamehe kijana huyu Bwana, kamhurumie mfalme wa ajabu. Asante Bwana kwa sababu hakika umesema njoni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na kusumbuliwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana, dhambi zake na matendo yake ameleta kwako leo, nawe ukamtakasa na kumponya maisha yake. Pia Bwana ukaangalie mipango yake, ukaangalie ratiba zake, ukamponya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akamsaidia kijana huyu, akakupendeza wewe Bwana, akapendeza kanisa lake, akapendeza wazazi wake, akapendeza nchi yake, akikutukuza wewe Mungu uliye hai. Katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Tumshangilie Bwana kwa makofi. Amen. Ukiwa umeendelea kusimama hivyo hivyo, leo nataka nifanye kitu kimoja cha wewe kufarakana na hali yako. Kama hali yako unaijua, ukianza kujichunguza mwenyewe unajua kwamba hii hali nilionayo sio ile ambayo nataka. Kuna viwango ambavyo navitaka lakini sijaweza kuvifikia. Halo? Lakini natamani Mungu aniwezeshe nifike kwenye viwango hivyo. Iwe ni viwango vya huduma, iwe ni viwango vya kiuchumi, ni viwango vya kimahusiano, katika eneo lolote Mungu yuko mahali hapa kuweza kusaidia. Halo? Petro akamuuliza Yesu kwamba katika ile Mathayo 19 ile anamuuliza kwamba sasa ulisema tuache vyote, baba zetu, watoto, sasa sisi tuliacha tukakufuata wewe, itakuwa nini? Itakuwa nini? Halo? Akamwambia ninyi ambao mmeacha baba, mama, watoto, mke, mashamba, nawaambia hivi, mtapata mara 100 katika ulimwengu huu Na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Halo, halo, hiyo ni ahadi ya Mungu mwenyewe na ametamka Yesu mwenyewe. Kwa hiyo yuko tayari kukuvusha, kukupeleka kwenye viwango ambavyo unavitaka. Halo, naomba unyoshe mkono kama wewe ambaye unaona unataka kuhama kwenye hivyo viwango, utafuatana na mimi katika maneno haya na tukawa tumefika mwisho. Mungu Baba uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, asante kwa sababu unanifahamu, asante kwa sababu unanijua. Tazama nakuja machoni pa uso wako, nimelisikia neno lako na neno lako limehakikishwa. Neno lako ni uweza, wewe ni ngao kwa kila anayekutumaini, na uko tayari kutufikisha kwenye viwango tunavyotaka kwenda. Nakuja machoni pa uso wako, unajua mahitaji yangu, unajua ni wapi nataka kufika katika uchumi, unajua nataka nifike wapi katika mahusiano, unajua nataka nifike wapi katika habari.